Mohamed Ali mwenye umri wa miaka 37 aliyefariki kwa virusi vya Ebola amezikwa katika makaburi ya hospitali ya rufaa ya Fort Portal nchini Uganda baada ya makubaliano na familia yake na ubalozi wa Tanzania nchini Uganda kama mbinu ya kudhibiti uenezaji wa virusi hivyo.
Kwa taratibu zote alikuwa Muislamu, kwa hiyo alizikwa Kiislamu na tulifanya utaratibu kama ubalozi kuwasiliana na familia na makao makuu kule wizarani ili kupata ridhaa ya kuweza kuzika, kwa sababu sheria na taratibu za maambukizi au vifo vinavyotokana na ugonjwa wa Ebola ni kwamba mtu anazikwa na mamlaka za kiserikali katika lile eneo ambapo mauti yamemfika, ili kuzuia maambukizi hayo yasisambae kwenda sehemu zingine.
Marehemu ambaye alikuwa daktari na mwanafunzi katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala alikuwa anafanya shahada ya uzamili baada ya kutuma katika hospitali ya Mubende kwa mafunzo ya vitendo ambapo mauti alimpata.
Dr. Mohamed Ali Hafidh alikuwa katika mafunzo ya vitendo ambayo ni moja ya masharti ya digrii yake ya uzamili. Kwa hiyo alikuwa amepangiwa kwenye hospitali ya Mubende kwa ajili ya kufanya kazi ikiwa sehemu ya mafunzo. Sasa katika wagonjwa ambao aliwahudumia akiwa katika majukumu yake, miongoni mwao walikuja baadaye wakabainika kwamba walikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola.
He realized that he's feeling body weakness, he has some malaria.
Alikuja hapa mwenyewe baada ya kuhisi maumivu mwilini, kisha tulimfanyia vipimo vya damu na ikapatikana ameambukizwa. Hali yake iliendelea kuwa mbaya na mwishowe akafariki. Tumemzika hapa katika makaburi ya hospitali.
Medical officers in those districts, not only medical officers but also health workers have been trained how to protect themselves
Tumetoa mafunzo kwa matabibu kuhusu taratibu za kujilinda katika wilaya zilizoathirika. Sisi kama serikali tuko tayari kukabiliana na janga hili.
while seeing patients.
Sadam Muballe nikiripotia runinga ya Azam TV jiji kuu la Kampala, Uganda.